Uhali gani mtazamaji wa Supa TV, tupo maeneo ya Mabibo Classic katika tawi hili ambalo wanakwambia Return of Champions, maeneo ya Mabibo hapa. Tunaongea bado na mashabiki mbalimbali kuelekea katika mtanange mkubwa ambao unasubiriwa na wananchi wengi kwa ujumla siku ya tarehe 8 ambapo Yanga anaenda kumkaribisha Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wanakwambia watu wanapigwa kama ngoma. Funga kazi, kusanya kijiji, tukutane katika uwanja wa Mkapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na unajishughulisha na shughuli gani maeneo haya ya Mabibo Classic?
Mimi naitwa Bera, ni mjasiriamali tu wa kawaida.
Una muda gani tangia huyo unaishi maeneo haya ya Mabibo?
Na kama miaka 3 hivi.
Wananchi wanaonekana ni wengi sana, idadi yao kwa upande wako unaona vipi? Idadi kubwa kupitiliza ama ni ya kawaida?
Idadi kubwa sana yani, kupitiliza yani.
Mchezo wa hali ya kwanza umemalizika kwa jumla magoli 9-0, Yanga ameifunga Zalan. Hatua inayofuata anaenda kucheza na Al Hilal. Mchezo wa kwanza hapa na mchezo wa pili ugenini. Unauzungumzaje mchezo huo kutokana na timu yako ulivyoiona?
Naiamini timu yangu kwa ujumla, hatuna wasiwasi. Cha muhimu tu hapo wananchi tukutane kwa wingi kuishangilia timu yetu ya Yanga.
Yanga hajacheza ana takriban kama siku kadhaa hivi. Hamjamisi kutetema?
Tumemiss sana kutetema. Nimemiss sana Mayele kiukweli.
Kwa hiyo kwa safari hii kuelekea katika mchezo huo unatamani kutetema kama Mayele, kuwajaza kama Makambo ama kuchetua kama Bernard Morrison?
Kutetema kama Mayele.
Kutetema kama Mayele. Morrison anarudi uwanjani, TK Master Tuisila Kisinda atakwepo pia uwanjani. Unazungumziaje uwepo wao katika mechi hiyo?
Mimi namkaribisha sana Tuisila Kisinda. Nashukuru na yeye aje pia kuichezea timu yetu ya Yanga. Tunamkaribisha sana.
Supa TV tumewafikia, kauli mbiu yetu tunawafikia wananchi popote pale walipo. Unajisikiaje uwepo wa Supa TV maeneo ya Mabibo Classic siku ya leo?
Nimejisikia furaha sana kutembelea kwenye tawi letu la Mabibo Classic.
Una lipi la kuambia wana Mabibo wenzako kuelekea katika mechi hiyo adhimu kabisa ambayo inasubiriwa na wananchi wengi kwa ujumla?
Tujumuike, twende uwanjani tukaisupport timu yetu ya Yanga.
Unatamani Yanga ashinde goli ngapi?
Kama 4 hivi.
Kama 4. Zote zikifungwa na nani, ama unatamani nani afunge goli la kwanza mpaka la 4?
Mayele afunge 3 na Aziz Ki 1.
Asante sana.
Haya.
Na mtazamaji wa Supa TV anakwambia anaitamani Yanga afunga angalau magoli 4, matatu pigwa tena hat-trick kwa Fiston Kalala Mayele na goli moja akifunga mwenye ufunguo wake mwenyewe Aziz Ki. Bado tupo Mabibo, tutakupa burudani zaidi. Asante.